Ni nani kwako? Maana unaonekana kuongozana.
Huyu ni mama la mama.
Mama la mama.
Mama la mama, mama la mama.
Inaonekana kuvaa jezi ya Yanga.
Ni
Imekuwaje kuvaa jezi ya Yanga? Kwa sababu sio raia wa anaonekana sio Mtanzania.
shabiki kindakindaki. Huyu ni kutoka Sweden na ukicheki jezi tuliovaa Yanga pia ni ya rangi ya timu ya Sweden.
Ngoja nimuongeze dawa.
Kwa hiyo mama la mama pia ni Yanga.
Yanga.
Amemfuata mzee alipo.
Miaka mingapi kwa hapa?
Miaka sasa hivi tuseme ni mwaka mmoja.
Mwaka mmoja.
Yes.
Hello.
Hello, Eileen.
What's your name? Are you happy with the performance?
Yeah, I'm very happy, yes. Yes, it's great.
Who is your best player in this match?
I don't know.
Yes, Morrison.
Say Morrison.
Morrison.
You don't know anyone.
Okay.
Sasa njoo tukupe mchambuzi wa Yanga Kilimanjaro.
It's him.
Kama mimi ni mchambuzi wa Yanga Kilimanjaro, nataka nikuambie hivi, mpira una njia zake na njia za mpira zina nidhamu. Nidhamu ya mpira ndio hii leo umeiona. Alafu watu wa Simba wanaongea sana, tunataka tuhakikishie hivi, hii ndio furaha. Yaani unapoutia mpira nyavuni tunasema furaha imerudi Yanga. Ukiangalia Yanga jinsi walivyocheza, nidhamu yao kuanzia benchi lao, design walivyoingia kwenye game approach, kila kitu kimeenda kwa njia zake. Hii tunasema hivi, kila nyumba itapiga tenti, kila nyumba lazima ioshe maiti. Hii maiti imepata muoshaji na muoshaji ni Yanga, na leo ni siku ya wamama. Kwa hiyo watu wanajua, watu walisema sare sare. Sasa sisi tunasema hivi, hichi ni kiduku, tumetoka Kilimanjaro, hizi ni salamu. Kama jamaa yetu anasema wape salamu, sisi kauli mbiu yetu, kila nyumba lazima ioshe maiti. Hii maiti ilikuwa imekosa muoshaji, hii saizi tumeshakafini, tumeshamuosha. Kwa hiyo tunampeleka akazikwe. Hakuna Simba tena leo mbele ya rais, mbele ya rais wa CAF, mpira fair play. Umeona nani ameibuka na ushindi?
Bwana, shukrani.
Sawa sawa.
Subscribe MCL Digital.